Bwana nchi imezizima, nchi imepoa. Ni baada ya mwanadada Zari the Boss Lady kuposti picha ambayo kwamba alikuwa akisifia nyimbo ya Diamond Platnumz akiwa na Koffi Olomide. Mwanzo wakati Diamond Platnumz ameachia ngoma hii audio, Zari aliisikiliza na kuisifia, lakini hakuchoka kuipa nambari moja katika moyo wake, hakuchoka kuipa nafasi katika moyo wake. Ni baada ya jana mtu mzima Diamond Platnumz kuachia kideo cha ngoma hii ikamfikia Zari the Boss Lady huko aliko nchini Uganda. Bwana Zari ameisifia ngoma hii na kusema kwamba ni ngoma kali kwake, lakini licha ya kuisifia katika ukurasa wake wa Twitter tulivyofuatilia aliandika maneno ambayo yalikuwa na uzito sana juu ya hii ngoma. Akasema kwamba hii ni ngoma ambayo na kiundani maneno yaliyozungumzwa yananihusu kwa asilimia kubwa, lakini sitachoka kuisikiliza kwa sababu ni ngoma kali na ni ngoma ambayo inanisisimua pindi ninaposikiliza, na ni ngoma ambayo sikuzani kama video yake ingekuwa nzuri kiasi hii. Big up Baba T, love you. Sasa mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuiona Zari ameposti kitu kama hichi, yeye alilike pale chini kuonyesha ni jinsi gani amekipenda. Lakini tusisahau kwamba Mama T alikiri mwenyewe wakati ametoka Bongo kwamba yeye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz kwa sasa hakuna tena. Kwa hiyo kila mtu anafata mambo yake. Na Diamond Platnumz kabla hajaenda kufanya show huko nchini Kahama aliojiwa na kusema kwamba yeye na Zari amebakia kuwa mzazi mwenzie. Kwa hiyo wanachofanya sasa hivi ni kulea watoto. Lakini hii ngoma ilivyoachiwa imeleta kisanga na watu kuizungumzia na kumuona kwamba Zari the Boss Lady kuwa karibu sana na Diamond Platnumz katika ngoma hii. Ni baada ya watu kumtusi Diamond Platnumz na kumngonga kwamba ile ilikuwa si ngoma kali. Zari the Boss Lady katika ukurasa wake wa Twitter aliandika maneno ambayo kuachana na haya aliandika jana, aliandika maneno mengine hapo nyuma kwamba usichoke Baba T, mimi niko karibu na wewe. Sasa ni jinsi gani ameonyesha Zari kumkubali Baba T kwa kiwango kikubwa. Sasa hii ngoma jana ilivyoachiwa imeleta kisanga bablai, kwa sababu Zari the Boss Lady ameifuatilia na kuonekana kupagawa sana na hii ngoma na kusema kwamba ni ngoma ambayo anaiangalia kwa siku, anaweza kuiangalia hata mara 5 au mara 6. Ni ngoma ambayo hajaichoka. Sasa tunavyoonekana ni jinsi gani Diamond Platnumz bado anazidi kuikimbiza soko la Bongo Flava, lakini tunapozungumzia mapenzi, Mama T anavyoonekana kumkubali Diamond kwa kiwango kikubwa. Mtu wa kwanza kuposti na kusifia ngoma hii alikuwa ni Davido kutoka nchini Nigeria, ambaye yeye alikubali ngoma hii na kusema ni ngoma kali na kumpa. Lakini wa pili ni mwanadada huyu Zari the Boss Lady. Ni baada ya kuisikiliza ngoma hii na kuikubali na kusema kwamba ni ngoma kali na ni ngoma kubwa na ni video ambayo inastahili kufunga mwaka. Bado Diamond Platnumz anaendelea kuishika mitandao na kuikimbiza mitandao kwa kiwango kikubwa. Sasa habari hii ilimfikia huko Koffi Olomide naye na kuikubali ngoma hii na kusema kwamba nilikuwa nikisubiria kwa hamu ngoma hii itoke, kwa sababu ni ngoma ambayo yeye mwenyewe kwake ilikuwa ni ngoma kali. Sasa tukumzungumzia mwanadada Zari the Boss Lady, inavyoonekana ni bado anamkubali Baba Tifa, ni bado anamkubali mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa hatujajua hapa, maana tuliwekewa fumbo kwamba mahusiano hakuna tena, kila mmoja alizungumza. Diamond Platnumz alizungumza kwamba hakuna mahusiano kati yake yeye na Zari, na Zari naye alizungumza kwamba hakuna mahusiano kati yake yeye na Diamond Platnumz. Sasa tukiangalia comment yake alivyoandika chini, aliweka neno love you Baba T. Inavyoonekana ni jinsi gani anampenda Diamond Platnumz. Lakini kabla Diamond Platnumz akwenda kufanya show huko nchini Kahama, tulimuoji na kusema kwamba maneno mengi alizungumza, mambo mengi, lakini alisema kwamba yeye na Mama T kuna jipya ambalo linakuja. Sasa hatujajua ni jipya gani, lakini nani Zari the Boss Lady amezungumza kwa kusema kwamba ngoma hii kwake ni ngoma kubwa, lakini ngoma hii inamuhusu kwa kiwango kikubwa sana yeye. Sasa sisi katika kufuatilia kama Msafi Media, kufuatilia ni inamuhusu yeye kwa kiwango gani, tukagundua kwamba ngoma hii inamuhusu Zari kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz mashairi aliyoandika pale ni kijembe ambacho alimeweza kumtupia Zari the Boss Lady, lakini ni kijembe ambacho pia kilimfikia mwanadada mwanamitindo huyu.
Hamisa Mobetto. Ni baada ya kuandika ngoma ile Vima alisema kwamba vibineno neno washavizoea, kwamba Zari ni Hamisa Mobetto akijaribu kufuatilia penzi la Diamond Platnumz na Zari kuweza kutuma vijijembejembe katika penzi hilo kwao, sasa wamevizoea. Lakini Diamond Platnumz bado akuishia hapo. Mwanzo wakati anaanza anasema tamu kupendwa na wewe, ni kwamba anasikia raha kupendwa na mwanadada Zari the Boss Lady, kwamba anasikia raha penzi lake yeye na Zari the Boss Lady jinsi linavyozidi kukua kwa kiwango kikubwa. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto ni kwamba hana tena chake hapo katika mahusiano hayo. Sasa mimi na wewe hatuna cha kuweza kulizungumzia sana, ila inavyoonekana ni kweli Mama Tiffah anamkubali Diamond Platnumz na Diamond Platnumz wanatuweka mafumbo, maana tulifuatilia na kuwao wenyewe walikiri kwamba hakuna linalojiri mpaka sasa kupitia habari hiyo ya mahusiano. Kila mtu yupo kwa ajili ya kuiangalia familia yake. Je, hili lina ukweli ndani yake? Hatujajua, maana tunaona jinsi gani Zari the Boss Lady anavyofuatilia sana habari hizi na Zari the Boss Lady anavyojaribu kufuatilia mziki wa Diamond Platnumz. Na mziki wa Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady kwa kiwango kikubwa anasaidia kupromo, maana Zari alivyoandika komenti hiyo chini pale, Diamond Platnumz kukomenti kuandika kwamba anaukubali pale. Sasa tuangalie jinsi gani Zari the Boss Lady anavyotumia nguvu nyingi kumbrand Diamond Platnumz kumpeleka juu, lakini Diamond Platnumz naye hakuchoka kuweza kufanya ngoma yake ikawa ni ngoma kubwa, kuweza kufanya ngoma yake ikawa ni ngoma ambayo imekubalika na kuiti nchini Tanzania na dunia nzima, na ni ngoma ambayo imevunja rekodi za watu wengi sana, wengi sana, na ni ngoma ambayo katika rekodi iliyokuwa imebakia ilikuwa ni rekodi ya Davido tu ilibakia kuvunjwa, lakini wasanii wengi rekodi zao zilivunjwa. Davido peke yake ndo alibakia kuwa na rekodi ya pekee ambayo haikufanikiwa kuvunjwa, lakini Diamond Platnumz ameweza kuivunja rekodi hiyo. Sasa ngoma hii inamfanya Diamond Platnumz kuweza kuingia katika nchi ambazo kimziki zimekuwa kama nchini Marekani. Marekani ameachia, alivyoachia audio hii, Chris Brown alikubali na kuweza kuipa big up sana, na I wish angefanya naye ngoma siku moja. Sasa hivi tukae kutulia kuangalia ni kolabo gani ambayo inakuja, lakini hapo awali Diamond Platnumz alikiri kwamba hii ilikuwa si ngoma yake ya kufunga mwaka, alikuwa anataka kuachia hii na kuachia ngoma yake nyingine ile ambayo alimshirikisha Lil Wayne, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Ferrari. Lakini baada ya watu wengi kuweka midomo yao kwamba hii ngoma haistahili kuwa ngoma kali na ndio maana anataka kuachia ngoma mbili, basi Diamond Platnumz akawaambia kwamba nina uwezo wa kuifanya hii ngoma ikawa ni ngoma ya mwaka. Lakini hatima yake tumeona kwamba ametumia nguvu nyingi na akili kuweza kuiblandi ngoma na ikawa ngoma kali na ndio ikawa ngoma ya kufunga mwaka. Mimi na wewe hatuna la kusema isipokuwa kama kweli unakubali hii ngoma ni inastahili kufunga mwaka, usisahau kucomment hapo chini na kulike, lakini pia usisahau kusubscribe chaneli yako ya Msafi Media ili kuweza kupata habari kali na habari motomoto kama hizi. Asanteni sana.